Wajibu wa mimbari hii na mfano wake ni kukumbushana tu, jamani, jambo ndio hili. Lailatul Qadr hupatikana ndani ya nyusiku za witri, tarehe 21, 23, 25, 27 na 29. Mbili zishapita. Inawezekana ikawa ni 21, inawezekana ikawa ni 23, inawezekana wakati wewe umelala pengine ndio ishapita, inawezekana, lakini inawezekana pia ikawa ni huko mbele. Pamoja na kwamba kauli za wanawachuoni wengi kwa mujibu wa ishara za hadithi inaonyesha kwamba ni 27, usiku wa kuamkia tarehe 27. Hata wengine wale wanaotumia rumuzi na ishara za kwenye namba za Qur'ani wanasema 27 ina nguvu zaidi, kwa sababu neno Lailatul Qadr lina herufi 9. Lailatul Qadr katika sura hii ukizihesabu Lailatul Qadr pana herufi ngapi? 9, na limekaririwa mara tatu, kwa hiyo ni 27. Si hoja ya nguvu sana, lakini wataka kutilia nguvu kwenye dalili yao kwamba Lailatul Qadr inakuwa ni 7 kwa 20. Wezi hesabu herufi Lailatul Qadr utapata ni herufi 9, 1 mpaka 9. Sasa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr mara tatu hizo, kwa ni 27. Pamoja na kwamba hakuna kauli ya wazi, ni ishara tu ili kutilia nguvu kwenye jambo au kwenye hoja yao ya kusema kwamba 27 ndio usiku maalum, lakini unahama kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi tasi'atin tabqa wa fi sab'atin tabqa wa fi khamsatin tabqa. Kwa hiyo inawezekana Lailatul Qadri ikawa ni 21, 23, 25, 27 na kuendelea 29, siku za witri. Tunatakiwa tujitahidi kufanya amali na tusizembee.